Zaidi ya asilimia 50 ya Watanzania wanatumia internet. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye mawazo ya hovyo atatamani kwenda kufanya majaribio huko, na ndio maana kunakuwa na utapeli unaendelea. Kama serikali tunafanya nini? Jambo la kwanza ni kutunga sheria zitakazowalinda watu wakiwa mtandaoni, lakini la pili kutengeneza vyombo na mifumo itakayosaidia ulinzi huo. Mtakuwa mnajua kwamba baada ya kutunga sheria ya data protection tumeunda tume ya ulinzi wa taarifa binafsi na itafanya kazi hiyo, lakini wenzetu wa polisi na vyombo vingine. Na ukiangalia takwimu, kwa kweli tumejitahidi sana kulifanya eneo liwe salama, lakini kadri siku zinavyoenda wahalifu wanabuni njia mbalimbali, na ndio maana juzi mtakuwa mmeona imekuwa na mjadala mrefu, na niliseme hapa wenzetu wa TCRA wamechukua hatua, wanasema hata ukiamua kutumia VPN basi nenda kasajili, kwa sababu kuna watu wanapitia njia hizo kuficha utambulisho wao. Na ukisikia watu wanalalamika, mimi ningetegemea wahalifu ndio walalamike, kwa sababu tunawazuia kufanya uhalifu. Lakini mtu ambaye sio mhalifu akilalamika, unajiuliza kwa nini analalamika? Kwa sababu tunataka kila mmoja anayeingia mtandaoni ajulikane ili tuwe salama, kwa sababu idadi ya watu wanaoenda mtandaoni ni wengi sana. Hatuwezi tukapaacha kila mtu akaenda kiholela akafanya anachotaka. Kwa hiyo hizi ndio hatua kubwa ambazo serikali inachukua, lakini na wako ambao wako mahakamani, wako ambao wameshafungwa, wako ambao wameshaadhibiwa, na tutaendelea kuhakikisha kwamba mtandao uko salama. Mtandao ndio maisha ya leo. Usipopafanya salama, unaifanya nchi kutokuwa salama. Msimamo wetu ni kwamba njia yoyote ya mawasiliano itumike ikiwa salama. Kwa hiyo namna yoyote itakayofanyika, tusiingilie uhuru wa watu, tusiwafanye watu wakashindwa kuwasiliana, lakini pia tusiruhusu uhalifu. Kwa hiyo kama kuna hatua zozote zinachukuliwa na wasimamiaji wa sekta kuhakikisha kuna usalama, serikali inaziunga mkono hatua hizo bila kusumbua uhuru wa watu kuwasiliana, lakini tupafanye mtandaoni pawe salama. Hili ndio kubwa. Mimi ningedhani kwamba kama kuna changamoto tukae chini tuizungumze, kiasi gani hatua tunazozichukua zinaleta changamoto kwenye utoaji wa huduma. Lakini ukifika mahali you just condemn everything kwamba tupalilie utapeli, hapana. Unajua kuna trilioni 23 zinapita kwenye mifumo huko. Tusipopalinda nchi itakuwa ya ajabu.
Kauli mbiu inasema kutumia teknolojia ibukizi katika mapinduzi ya kidijitali kwa kutengeneza kazi na kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo kauli mbiu hii utaona wazi kabisa tunaangalia teknolojia ibukizi ambazo hizo ndio kama artificial intelligence, Internet of Things, big data analytics na vitu vingine vinavyohusiana na hivyo. Tunaangalia mapinduzi ya kidijitali ambayo hayo ndo tunayafanyia kazi vizuri sana sasa hivi. Tunaangalia mambo ya kidijiti, ya kidijitali na mapinduzi mazima. Msingi ni mmoja, kutengeneza kazi na kuleta maendeleo ya kijamii pia ya kiuchumi.